Namna hiyo wananchi wanafanikiwa kulipa kisasi, lakini inawezekana idadi ya magoli ambayo walikuwa wanatamani kuyapata sio yale waliotaraji kuyapata. Wameshinda goli 1-0 dhidi ya Ihefu. Cha muhimu ni alama tatu wamezipata, wanafikisha jumla ya alama 53 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuko na mrembo kutokea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mambo mzima?
Poa. Yeah, mzima.
Umependeza.
Yes, I thank you.
Unaitwa nani?
Naitwa Wema.
Wema, tuambie mechi umeionaje? Furaha yako iko namna gani? Ulivyokuja ndivyo unavyoondoka?
No, I'm so excited, lakini tulikuwa na slogan yetu yasema usiku wa kisasi, lakini sio mbaya kwa tulijipanga kwa lazima tuwafunge, kwa waliharibu unbeaten yetu, lakini mwisho wa siku tulisema lazima tuonyeshe kitu kwa sisi ni wakubwa, lakini tuliwapa promo angalau nao wakajulikana, walikuwa chini sana. So leo tumeonyesha kitu, sio kwa ukubwa huo ambao watu walikuwa wanategemea, lakini angalau tumeonyesha kitu na tunawaambia tu kuwa Young Africa ni timu kubwa, ni kikosi kipana. Umeona tu round ya kwanza tulionyesha kwa chezeni mnavyotaka, lakini mwisho wa siku tukaonyesha kuwa hamtakiwi kudelay, you have to be fast. Umejua eh?
Kwa hiyo kwenye kile kisasi ambacho mlikuwa mnataka kitokee ndio cho hiki kilichotokea.
Yeah, exactly. Tulikuwa tunataka imradi sisi tuvune pointi tatu, ndio hicho ambacho tulikuwa tunataka. Kwa tungefunga 7, tungefunga 10, mwisho wa siku tungepata pointi tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji. So tumefanya kile kitu ambacho tunahitaji na tumelipiza kile kisasi ambacho tulikuwa tunakitegemea kama slogan yetu ambayo tuliandaa.
Alama 53 kibindoni, nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Taa ya kijani mmeshaanza kubonyeza kuelekea kwenye ubingwa au bado mnasubiri subiri?
Yeah, kabisa tumeshaibonyeza tu, hakuna cha kusubiri na tulivyoanza na ndio tutakavyoendelea. Lakini tu pia niwaambie wapinzani na wengine ambao wanasubiri tushuke watasubiri sana. Sisi tuko pale kileleni pako very cool na wameenda Dubai kudanga na watarudi, afu tutaonyesha kitu.
Wameenda Dubai. Maandalizi ya Dubai tumeyasikia.
Watarudi kwa
Wanacheza na CSKA Moscow.
Wakae huko huko Dubai.
Mmesikia lakini.
Tunaijua, lakini sisi ndo sisi. Umeelewa? Ukitoka nje ni sawa, lakini ukirudi ndani mwanaume yuko ndani na anamsubiri mwanamke wake.
Baba, unasikia huku?
Yeah.
Anakusikia huyu hapa. Baba, umesikia lakini huku maneno ya mrembo?
Yeah.
Huyu anaongea kama mshabiki, ana haki ya kuongea kama mshabiki.
Mimi
Kwa hiyo ni haki yake ya kuongea na uhuru wa kuongea hicho.
Ni haki yake.
Sisi wa Tanzania huwa
Lakini alichongea si kinaendana na uhalisia?
of course Yanga wamecheza, mimi uaga mimi na ndio maana huwa watu wengi wanashangaa, wewe mbona mechi ya Yanga unakuja hapa?
lazima appreciate, lazima akubali.
Na mimi napenda mpira kuliko timu. Na ninakuja na nachangia watani wangu gate collection, natoa pesa naingia uwanjani kwenda kuangalia burudani. Ni kitu ambacho nakifeel. Sijui unaelewa? Kwa hiyo unaweza nikaongea kiufundi kwenye game ya leo, pia nikaiongelea Simba, timu yangu, klabu yangu ambayo naipenda, kuhusu usajili na vile, yani vitu vyote ambavyo vinaizunguka. Sijui tuanzie wapi.
Kile ambacho amezungumza kwamba wao tayari kwa upande wao wameshajiwashia taa ya kijani kwenye ubingwa. Wamewacha alama 9 japo mna mchezo mmoja mkononi. Ni sahihi wao kujiwashia taa ya kijani?
Hapana, unaposema ligi kama hii ya mpira wa miguu, hii ni marathon. Huwezi, hakuna hata Mtanzania mmoja alijua kwamba Yanga atakwenda kukwama pale Mbaluku kwa walima mpunga hawa akadondosha alama 3. Hakuna mtu ambaye alifikiria hicho kitu. Kwa hiyo lazima unapokwenda kucheza na mpinzani wako, kwanza inatakiwa umheshimu. Na mpira huwa una matokeo ya kikatili. Ukishajua hilo basi lazima utakuwa ni mwanasoka. Kwa hiyo huyo anachoongea anaongea kishabiki, haangalii soka. Sijui unaelewa? Kwa hiyo
Unanikosea sana.
Ngoja nigeuke kwake alafu tutamalizia, tarudi kwako.
Unanikosea sana.
Umemsikia?
Ananikosea sana. Mimi sio shabiki tu pia, lakini pia naujua mpira.
Sawa sawa.
Naujua mpira vizuri. Yaani sio mara ya kwanza mimi kujua au kuangalia mpira.
Kwa yeye kusema kwamba bado wanajipa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Always mimi nakuja. Ni ndoto, wataota watamka, yani ni ndoto kwao.
Wasahau.
Yes.
Lakini si ni marathon kweli?
Ni ndoto. Hapana, hii sio marathon. Hata mimi jana nilikuwa kwenye marathon. Marathon hii ni game, ni mpira wa miguu babu. Sio marathon.
Mpira wa miguu ambao una Yanga peke yake au?
Sio Yanga peke yake, ni mabingwa mara 28 babu. Unaongea na mabingwa, alafu tumewacha wapi? Umeelewa eh? Kwa hiyo asizungumze tu kwa mimi kwa sababu naongea ni mwanamke, sio shabiki.
Si hatuendi Dubai.
Mimi naujua mpira vizuri.
Yaani sisi hatuendi Dubai kuonyesha show.
Na sio leo ndio nimekuja kushabikia babu. Nakuja kila siku. So acha tuone na wasema tutaona, si unajua ni kama mimba kwa haijifichi. Kwa hiyo tutaona mwisho wa siku tutakabidhiwa kombe na yuko hapa, mtanitafuta, tuta release, tutasema ni nani ni mkweli Nani anaongea kishabiki.
Bwana Wema, shukrani sana. Ngoja nimalizane na niambie.
Thank you. Thank
Kaka, mimi naomba niseme moja. Mimi naomba Mayele apewe uraia tu. Wanampaje Kibu uraia wakati Mayele bado hajapewa uraia?
Yaomba.
Mimi naomba Mayele apewe uraia. Mimi hapa naomba, mimi hapa.
Unaomba?
Naomba mimi hapa.
Ombi lako limesikika. Ombi lako Shukrani sana.
Ewa, na Maneli akae hapa hapa. Asante brother.
Bana, tunarejea kwako. Tuambie namna ambavyo umeitazama mechi kiujumla wake. Wananchi, timu yao, umesema una uwezo wa kutazama mchezo na umeona kwa namna ambavyo unashuhudia. Ni kama Yanga taa ya kijani waliojiwashia ndio hiyo inawaruhusu?
Of course game ya leo ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa na attention kubwa sana, hasa Yanga wakitaka kwenda kulipa kisasi na wale mabwana wakitaka kuendeleza ubabe kwamba kuonesha kwamba katika timu 16 za NBC sisi ndio bora kwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwamba mimi nawapa pongezi Ihefu, walikwenda na discipline ya kuwaheshimu Yanga, walikuwa wanacheza counter, wanapopata mpira mirefu wanacheza, wanarudi ku defense.
Na uongee ukweli hapa.
Mwisho wa siku ni kosa dogo ambalo limekwenda kuigharimu timu, lakini ni makosa ya kawaida kwa sababu Mayele ni mchezaji mkubwa.
Uongee ukweli.
Mayele ni player professional, ana akili ya kujua yule golikipa alikuwa na udhaifu gani. Mwanzo kabisa kwamba lile tukio alikwenda kulifanya kwa mara ya pili, alishataka kulifanya kwanza, lakini yule dogo akawa amestuka. Akaja akaenda kulifanya, golikipa yule alipodaka ule mpira akataka kulala chini, kuweka chini alale, lakini tayari Mayele alikuwa nyuma, akaenda kugonga ule mpira ukadondoka mbele, alafu yule yule aliyokwenda kugonga ule mpira aliyezunguka ukaenda kwa Musonda, Musonda akapiga ukamgonga goli nini beki ukarudi tena pale katikati ukamkuta Fiston Mayele, akajua kabisa golini hayupo, akapiga mpira ambao ulikuwa una kasi ambao ulikwenda kuzaa goli.
Sema baba, sema. Akaweka ndani.
Kwa hiyo mpira wa leo, kwanza kabisa mimi mchezaji wangu kwa siku ya leo ambaye naweza nikasema man of the match ni Mudathir Yahaya Abadi, kwa sababu
Sema baba, sema. Nani? Sema baba, sema.
amekichafua.
Ndio huyu ambaye ndio huyu usajili wake ulikuwa unaanza shukuru wa mtu amekuwa miezi 6 ana timu huko, lakini leo umeshuhudia shughuli yake.
Hapana, mtu anaojua anajua. Tusiseme uongo kwa mtu ambaye sisi wenyewe tulikuwa tuna jicho la tatu la kumwangalia kwamba Yanga wamelamba karata mchezaji mzuri ni Mudathiri, kwa sababu Musonda ametoka sehemu nje ya mazingira ya Premier NBC, lakini Mudathiri ni Mtanzania ambaye ameshacheza timu nyingi tena kubwa. Amecheza Singida kipindi kile inaitwa Singida ya, amecheza Azam, alikuwa ni first 11 pangu pangua.
United.
Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo Mudathiri naweza nikasema katika mchezaji Yanga ambaye amefanya usajili msimu huu, yule kwangu mimi anaingia moja kwa moja, ni mchezaji mzuri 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 kwa asilimia kubwa. Kwa leo hapa Milondo naondoka naye, amekichafua kweli kweli, amekichafua sana.
Mudathir Yahaya. Muulize swali.
Mimi kwanza nise let me now to tell you my friend.
Shika mic sasa. Muulize kwa lugha ya kawaida tuliyozoea.
Yes, rafiki yangu. Yaani kwanza mimi nikupongeze. Yaani katika wale wenzako wale wa pembeni pembeni, yaani anayejua mpira wewe unaujua. Hongera kwanza kwa hilo.
Mimi ndio maana mi asante kwa sababu mimi ujue ni shabiki wa mpira.
Sema tu asante rafiki. Ndiyo kaka.
Na napokuja hapa huaga nakwenda kwanza kuangalia Yanga wanachezaje, Yanga mchezaji gani ambaye mimi kwangu ananiuma sana ndapo nitakuja kucheza naye, atakuja kuleta madhara gani, mchezaji gani, kwa sababu siku ya leo kwa akili yangu nilikuwa natoka nyumbani, ukimkosa mtu Morrison, ukamkosa player kama Key yule anaitwa, yani tunasema kwamba ni mzalishaji katikati, unamkosa Aziz Ki, unamkosa Aucho, unamkosa, achana na Faisali kwa sababu wote tunajua kwamba kuna issue gani.
Ndiyo baba. Ndiyo. Aucho. Aucho. Faisal
Kwa sasa hivi hata angedondoka pale Vitauni hawezi kucheza kwa sababu kisaikolojia hayuko sawa. Kwa hiyo mimi nazungumzia wachezaji ambao wapo kwamba wanacheza muda wote.
na Bangala kwepo.
Sijui na Bangala. Kwa hiyo ni wachezaji wanne ambao ni halisia ambao sasa hivi sijui unaelewa.
Na Morrison akwepo.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao moja kwa moja Nabi hawezi kuwaacha kama wapo ndani ya Big Town. Hawezi kuwakosa. Kwa hiyo mimi nilipoona wachezaji wanne wanakosekana nikajua game leo ni ngumu, lakini ikawa ni tofauti. Mimi mtu ambaye mtu wa kwanza kwa Yanga namkubali sana Nabi. Nabi
Oh, exactly.
Huyu jamaa
anajua
Exactly.
nikusaidie.
kucheza sana.
Huyu jamaa tumalizie hapo kwenye Nabi.
Anajua sana kucheza na ya. Nabi ni kocha ambaye angalia jinsi Yanga walivyo struggle, akajua kabisa plani B ya kwangu itakwenda kufanya kitu.
Ndio.
Sijui unaelewa? Akamtoa Kibwana.
Kibwana kwa leo kidogo alikuwa amepaniki, kuna vitu alikuwa havifanyi kama vile watu wengi wa mashabiki wa Yanga walikuwa wanategemea Kibwana anavifanya. Akamuita nje. Sijui unaelewa? Akamuita Tuisila Kisinda kama tunamjua sasa hivi. Concentrate yake toka atoke Yanga kwenda Berkane haiko vizuri. Akamuita nje. Sijui unaelewa? Mimi nilitegemea kwamba Musonda kuingia atamtoa Mayele, lakini sivyo, akasema mimi leo nacheza na striker wawili, nahitaji matokeo.
Wala sema baba.
Kwa kikubwa akawa zile injini za pale katikati akaziacha kama zilivyo. Mudathir Yahya na Shua Boy akawaacha namba 6 na namba 8. Sijui unaelewa kaka? Kwa hiyo akaendelea kuboresha mbele na ile pressure ilivyoingia Musonda. Nafikiri kuna kitu fulani kama uliona wale Ihefu walihofu. Walihofu kwamba usajili na ukiangalia profile yake kidogo akawa wamesheki. Walienda kupush. Hatimaye lile goli kapatikana. Ni ndani ya sekunde 30 ile goli linapatikana.
Bora kwa tunasema mwamba Profesa Nabi.
Of course, mimi kwanza siku zote Mwenyezi Mungu pia ananiona. Namkubali Profesa Nabi kwa sababu hajawahi kufanya sabu ambayo nimekwenda kumwangusha. Mimi napenda mpira.
Sema baba sema.
Mimi napenda mpira. Kwa hiyo ninachokiongea hapa ndicho ninachokiongea hapa kinaonekana kwenye
Wala wala.
Huyu sio shabiki
pichi.
Bwana, usimalize maneno.
mandazi, huyu sio shabiki mandazi.
Mimi na wewe tutatafuta siku tutakaa, tutatumia karibu dakika hata 30 au saa kuzungumza hivi.
Huyu alishasema sio shabiki mandazi.
Tauchambua.
Bana, umemsikia jamaa?
Mimi bwana, mimi kwanza nina furaha. I'm very happy because of my team is kuongoza ligi kama kawaida.
Mwanangu hujanipiga unyunyu.
Unyunyu utaupata, tulia hapa rafiki yangu, nimekuelewa kwa sababu unauzungumza mpira mzuri, unauona Young Africans jinsi wanavyokisasalambula kwamba kuhakikisha wanachotaka ni pointi 3, haijalishi unashinda magoli 10, 20 au moja. Wahenga waliwaza wakanena ikakubalika, aliyekula kala japo kaonja. Goli moja, pointi 3, tunaendelea kuwa juu pale.
Ila baba tumechukua mtu Mayele angalie.
Unaona?
Yule bwana hana goli.
Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu zangu hawa waendelee tu hivyo.
Anafunga kwenye chama
Wangeleta labda wao sasa hivi bado wana stress.
Baleke.
Na ndio maana unaona Yanga inavyopendwa. Ndugu yangu anavyoichambua Yanga vizuri. If you want to go to the kuchambua the timu yake, isizani kama anaweza kaichambua hivyo. Lakini kwa kuwa Yanga inacheza mpira mzuri, mpira unashawishi, mpira unashawishi hata kama wewe sio timu yako unajikuta unaipenda tu.
Natoa ahadi.
Mimi mwenyewe timu za Uingereza kabla mimi ya kupenda timu ya yoyote nilikuwa nachukia rangi nyekundu, ila ka Arsenal kale ka The Gunners enzi hizo nikawa naangalia mpira jinsi wanavyopiga enzi hizo za Wenger.
Gelegele.
Sasa wanacheza vizuri nini nini, basi mchezaji wa Arsenal akichezwa vibaya roho inaniuma, wakifungwa roho inauma, nikajikuta tu na mimi naipenda huko huko kwa sababu ya mpira mzuri. Ndio maana hata ndugu yangu unamuona hapo na yeye anaipenda, yani atakuja
Mimi sipendi Yanga. Ila mimi natoa
Kigelegele.
hakuna hadi
ahadi.
Ngoja kupe ahadi kwanza.
Mimi endapo Yanga atamfunga Simba raundi hii tunayokwenda nayo, mimi nataka
Jamani, mnasikia?
maneno haya
Jamani, mnasikia?
huyu aje anivalishe jezi ya Yanga, atafute jezi.
Mnasikia?
Yaani siku endapo huyu kelele zake, mimi na hakika kikosi changu ni kizuri. Na wanne, endapo huyu bwana akinifunga, mimi nitavaa jezi ya Yanga na nitahamia huko huko.
Tarehe 9 mwezi wa 4. Mnasikia?
sisi tumesikia.
Jamani, mmesikia huyu?
Mimi
Na uzuri
Huyu mmesikia? Na tunyamaze kidogo, tukae kimya, tukae kimya, wote tukae kimya. Tukae kimya, tukae kimya, tukae kimya.
Mimi ndo namwambia huyu nina uhakika.
Tukae kimya. Kwa utulivu, kwa utulivu.
Nisikilize.
Zungumza, punguza jazba.
Sewadogo, ngoja kwanza.
Punguza jazba.
Sewadogo namjua.
se wadogo sisi tunasajili madogo.
Baba, mimi nimekwenda kufanya maboresho kwenye sehemu ambazo kwamba najua kabisa zitakwenda kunipa impact mzuri. Naongelea Simba Sports Club.
Sasa tutaanza kule kule, kashamaliza ahadi.
Ahadi
Ahadi ni
Ahadi ni deni.
ndo mimi ahadi yangu.
Na uzuri ndugu mtangazaji, mimi nikwambie, yani hiyo ahadi kaitoa kwa, yani kama ni pishi limefika kwa mpishi.
Namba yake pia nayo.
Sasa nakwambiaje, nikimfunga siku hiyo jezi utaivaa.
Tunamtafuta na siku hiyo tutakaa wote tarehe 19.
No problem. No problem.
Tarehe 9.
tarehe 9
Mbona tupeleka mbali?
Tarehe 9.
19 enda
Tumalizie kigelegele. Usajili mpya leo tumemuona Musonda.
Musonda.
Lakini kama ambavyo amemzungumza Mudathir Yahya. Musonda.
Musonda. Yaani unaambiwaje? Baada ya muumba mzungu, baada ya mzungu Engineer Hersi rais wa Yanga. Mimi ndo nakupa ishi. Itataka kwa baada ya muumba mzungu, baada ya mzungu Engineer Hersi Saidi, rais wa Young Africans.
Imekuwaje?
Yanga hii kumbuka toka tu anakuwa nayo mpaka sasa hivi tulipofikia, cheki tulivyokamata makombe, tumeleta heshima. Leo hii mimi Kigelegele natembea naogopwa, yani wenzangu wale madunduka wakiniona wanaogopa, jamani, jamani Yanga hao, si Yanga hiyo, wanatetemeka. Mimi niwaambieje? Baridi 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 limetushika kileleni, baridi.